Karibu sana Movie Recap Swahili, na leo ninakwenda kuwasimulia movie inakwenda kwa jina la The Girl with All the Gift. Basi tunatambulishwa msichana mmoja anaitwa Melanie, na alikuwa amelala kitandani kwake pale muda huo, na mwanga unaingia kwenye selo yake. Binti anaamka haraka sana, anavaa uniform zake kwa ajili ya kwenda shuleni. Utajiuliza selo alafu shuleni imekuwaje wakati selo ziko magereza? Muda huo wanajeshi wawili wanakuja wakiwa wameshika mashine za moto kabisa. Dogo anawasalimia kwa furaha, lakini wale jamaa hawacheki na wowote. Wanamfunga pale na kumfunga kwenye wheelchair yake pale, dogo hawezi hata kutikisika. Na wanamuingiza kwenye ukumbi ambako tunaonyeshwa kwamba kuna vijana wengine wengi wakiwa eneo hilo hilo. So Melanie pamoja na wenzake wote wakiwa wako darasani, yani hapo ndo kwenye darasa lao, na wakiwa wamekuwa positioned kwa numbers. Melanie akamuuliza mwalimu, Miss Justino, tafadhali naomba utuambie hadithi ambayo imeletea haya yote hapa ili waweze kutambua historia ya kila kitu. Teacher akawa amesita kidogo, lakini akawasomea hadithi inayohusiana na boksi la Pandora. Mtafute online, inaitwa Pandora's Box, ndio mtajua Pandora's Box ni nini. So baada ya masomo pale, Melanie akarudishwa kwenye selo yake kule, ambapo wanajeshi wawili na mashine za moto kweli wanamsindikiza ubinti. Baadaye tunaona amepewa chakula cha usiku, na iko chakula cha usiku mzee walikuwa ni wadudu ambao wako hai, na alivyowala wale wadudu akaenda moja kwa moja kulala. Sasa siku inayofuata tunaona Melanie amekuwa ametembelewa na Dr. Caldwell, na huyu dogo alikuwa amesha solve kuna tatizo alikuwa amepewa na dokta, yani tuseme tatizo wale mnaosoma hesabu kama nakumbuka unasema problems, tatizo nitakiwa ulisolve, alikuwa amepewa na huyu dokta na akawa ameshalisolve. So akapewa jingine na kuambiwa hii ni tatizo la logic, yani logic problem, yani kama kwenye hesabu wale mnakumbuka hesabu nyie wote wasomi bwana. Nadhani kila mtu anakumbuka hesabu za logic. Ndio akawa amepewa swali la logic. So alivyoulizwa lile swali pale, dogo hakujibu chochote. Na dokta alikuwa na notebook akawa anaandika na akinakili tabia za huyu binti siku baada ya siku, na akimuita huyu binti subject. Alikuwa hamuiti kwa jina lake. Na muda huo dokta akamuuliza Melanie kwa namba yake, na binti akajibu kwamba 13, yani 13. Baadaye tunaona wanajeshi wanakuja kuwaamsha tena wanafunzi wote na kuwachukua kwa ajili ya kuwapeleka darasani kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Lakini sasa Melanie akati anatoka pale akashangaa kuona chumba namba 13 hakijafunguliwa. Na walivyoingia darasani ile ile namba 13, yani 13, ilikuwa haina mtu kama ambavyo imekuwa siku zote kunakuwa kuna mwanafunzi pale. Na siku hiyo mwalimu akaamua kuwapa assignment ya kuandika, lakini wanafunzi walikuwa hawajui ni story ya namna gani ambayo wanaweza wakahadithia. Lakini Melanie peke yake ndiye alikuwa ana uwezo wa kuandika kwa muda mrefu kwenye notebook yake. Sasa mwalimu alipowauliza wasome kile walichokiandika kwa sauti, sasa Melanie akanyosha mkono kwa haraka sana na akasema kwamba mimi ninajipicha mwenyewe, yani najitengenezea image yangu mimi kama ni msaidizi, alafu nina minguvu, yani kama hero fulani hivi. Na ile story kama imemfanya mwalimu hadi atoke na chozi, kwa sababu ilikuwa ni story ya kugusa sana, hadi akatoka na kwenda kumgusa Melody kichwani kwake. Ila anamgusa, wanajeshi wakaja kwa hasira pale yani, na kumwambia hairuhusiwi kugusa watoto, ni marufuku, kwani unagusa specimen? Na kwa pointi ile akataka kumuonyesha Justina, yani yule mwalimu, ni kwa nini wanawakataza kuwagusa wanafunzi. So akamsogelea mmoja ya wanafunzi pale, akawa ametoa shati lake kwenye mkono, akamwonyesha mkono wake. Yule mtoto bwana akapagawa na kutaka kuanza kuung'ata ule mkono wa ule mwanajeshi. Na wanafunzi wengine wote pale wakawa wamefanyaje, kama wamepagawa fulani hivi, wakimfuata yule mwenzao. Sasa baada ya darasa pale, Sergeant Park akawa ameingia kwenye selo ya Melanie akati wanataka kumfungua mikanda yake pale ili wamwache chumbani kwake. Dogo akaanza kuwatisha pale bwana. So wakaamua kumwacha akiwa bado amefungwa kwenye kile kiti chake bila kumfungua kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Siku ile ile usiku Justina akawa ametoka na kwenda kumwangalia Melanie, na alivyo realize kwamba Melanie ameachwa kwenye kiti chake, akaamua kufungua selo na kuingia kule ndani na kuanza kumfungua kwenye kiti chake ili amtoe. Na huyu binti akawa amenusa ile perfume aliyojipulizia teacher, na akaanza kufanya kama vile ambavyo wale wanafunzi wengine walikuwa wanafanya. Lakini kabla Melanie hajabadilika kabisa ni kuwa mdubwana, akamwambia mwalimu wake kimbia, ondoka, ondoka haraka iwezekanavyo. Akamwambia mwalimu wake kimbia, ondoka haraka iwezekanavyo.
Baadaye jioni tena tunaona dokta kama kawaida amefika pale na kuja kumuuliza tena binti, kumcheki anaendeleaje kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Na pia dokta kama kawaida akamuuliza tena ampe namba. Unakumbuka jana alimpa namba 13 na leo akamwambia namba 4. Na namba 4 ilikuwa ndo namba yake ya selo yake yeye. Akataka kujua ni nini kinachoendelea kwa sababu jana namba 13 alipotea, hajamuona. Sasa alivyotaja namba 4 ili aone sasa ni nini kitakachotokea kwake. Asubuhi ilipofika, Sergeant Parker akawa amekuja kwa ajili ya kumchukua Melanie na akamtoa kwenye selo na kuingia naye kwenye nini? Kwenye lift. Akawa amemtoa nje kabisa ya ule jengo ambako kulikuwa kunasikika sauti za risasi kila kona yani. Na wanajeshi wakawa wamejaa pale wanapiga risasi kwenye nini? Kwenye fence ambako sasa kulikuwa kuna madubwana ya kutosha yani, mazombi si mazombi yani. Na Melanie kusema kweli alikuwa confused sana. Lakini Melanie akawa amechukuliwa na kupelekwa moja kwa moja mpaka maabara ambako kulikuwa kuna Dr. Caldwell anamsubiri kule. Sasa akati amekaa pale, dokta akaanza kumuuliza uliza maswali nini, anamuuliza maswali hapa na pale, mengine anajibu, mengine anampotezea. Muda huo kama kuja dokta mwingine pale na kumchoma sindano ya dawa kwenye mkono wake. Kadogo kakaa kamezimia pale bwana. Kwisha habari yake. Wakakabeba na kukaweka kwenye meza ya maabara pale. Lakini ghafla bwana dogo akawa ameamka. Lakini muda huu wakati wanataka kuanza procedure zao, Teacher Justina akawa ametokea pale haraka na kuja kuwazuia madaktari kumkata Melanie. Dokta akaongea na Justina pale na kumwambia vitu na vya hapa na pale na kumconvince bwana. Lakini kumbe alikuwa anamtegea tu, akammwagia pepper spray machoni bwana, na Justina macho yakaanza kumuuma pale. Na wanajeshi wakafika pale na kumkamata Justina. Dokta akamwambia kwamba sikiliza wewe, mimi si mkatikati ovyo. Tunamtumia kwa ajili ya vaccine, kwa ajili ya kuvaccinate watu kule ambao wanateseka. Justina akachukuliwa na wale wanajeshi na kuondoka kabisa eneo la tukio. Daktari akawaambia madaktari wengine wote pale kufunga madirisha yote. Sasa akati wanapambana kufunga madirisha, mara zombi likatokea na kuvunja kioo bwana, likamng'ata yule daktari pale. Oya, yule Dr. Cobwell akamuua yule zombi pale, na kwa bahati mbaya akawa amejiumiza mkono wake kwenye vile vioo pale. Lakini muda ule yule dokta mwingine naye akawa ameshachanganyikiwa sasa. Ameshakuwa zombi na akawa ametoka pale mle maabara kabla chochote hakijamkuta. Na hapo kumbe tunaonyeshwa kwamba lile zombi lilikuwa limeshang'ata wawili madaktari bwana. So manake daktari mmoja akawa amebaki mle ndani na Melanie. Sasa binti akachukua kisu cha kufanyia operation pale na kuchinja ule mkanda ambao alikuwa amefungwa kwenye kile kitanda ili aweze kujiokoa. Akawa amejiokoa, na alivyojiokoa akatoka nje bwana. Baada ya kufika nje akakuta kuna chaos mbaya yani. Yaani ni pamevurugwa vibaya mno. Mazombi kibao yameingia mle na yanawataki wanajeshi. Wakati wanajeshi wanapambana kuyapiga risasi mazombi, ghafla bwana Melanie akaona Justina anapigwa na mwanajeshi pale. Kakaka amekasirika sana, kakakimbia kwenda kuwataka wanajeshi bwana. Kakaenda kakamng'ata mwanajeshi mmoja na kuwaua wote wanajeshi wawili. Alafu kakaanguka chini na kuzimia pale. Justina akawa ameamka na kumkuta Melanie pembeni yake. So akambeba Melanie na kuingia naye ndani ya gari la jeshi pale lililokuwa limepaki pembeni yao. Sasa mazombi yalikuwa ameshajaa lile eneo vibaya mno, kiasi kwamba wanajeshi wakawa wameshindwa kabisa kucontrol chochote. Na hapo tunaona gari lile linaondoka huku mazombi kibao yakiwa yanalikimbiza gari. Sasa baadaye wakati wanajeshi wanaenda hivi, ghafla wakasimamisha gari baada ya afande mkuu Bwana Park kugundua kwamba Melanie pamoja na ticha wake wapo kule nyuma walijihifadhi. Basi Justina akafungua mlango na kumwacha yule binti aondoke, wakati afande pale bwana amechukua bastola ili awamalize. Melanie akakimbia kwa hatua chache, baadaye hakukimbia tena, na ilikuwa ni mara yake ya kwanza to be honest kuona nje ya dunia. So hao wengine wakawa wamekaa pale karibu na lile gari kuendelea kutafuta mawasiliano ya radio ili waweze kupata msaada kule waliko. Lakini daktari alivyoambia kwamba hebu mkamateni yule subject wetu, afande Park akamwambia ngoja kwanza tucheki supplies kama tunazo. Walivyoangalia kule wakakuta hawana chakula, hawana maji, walichokuwa nacho ni masks tu za kuvaa domoni, usoni sijui. Sasa bwana, kwa maana hiyo sasa afande akasema inabidi turudi sehemu fulani, twende tukaangalie, kwa sababu waliamini kwamba kila mtu ameshafariki kule walikotoka. Sasa wakamchukua Melanie na kumfunga mbele ya lile gari wakiwa wamemvalisha mask usoni, huku gari ikiwa imekiwasha vibaya mno. Wakatembea mpaka sehemu fulani kuna mto kwa ajili ya kwenda kuchukua maji. Walipofika mtoni bwana, Kuna zombi likawa limewaona bwana na kuanza kuwakimbilia, wakalitia risasi za maana pale. Lakini mwanajeshi mmoja akawa ameng'atwa na zombi. Lakini sasa Sergeant Park akana msubiri yule jamaa aliyeng'atwa kama atabadilika na kuwa zombi, akiwa amempointia bastola yake pale. Na jamaa ile anaanza tu kubadilika badilika, akamtia risasi. Na baada ya kumtia risasi yule jamaa aliyobadilika kuwa zombi, wakafunga milango ndani ya gari. Na Melanie sasa hivi wakawa wamemuingiza ndani ya gari, na madaktari sasa wakawa bado wana hofu na Melanie. Lakini Melanie akauliza kwamba hao mnaosema mazombi ni nini, wamepatwa na nini? So dokta yule akamwambia kwamba hao wamepatwa na fungus mbaya ambayo inawafanya wawe hovyo hivyo, wabadilike hali zao za maisha yao na kuwa kama wadudu, sio watu tena. Na akamwambia kwamba ugonjwa huo unasambaa baada ya kung'atwa, uking'atwa na wewe unakuwa zombi. Sasa wakati Sergeant Park anatoka na kwenda kuwasha gari, akashangaa kuona kwamba engine ime knock, yani imepata matatizo. Sasa kwa maana hiyo itabidi watembee kwa miguu kutoka kule mapolini mpaka London, ambayo ilikuwa ni ruti ya hatari sana. Ilikuwa ni haraka ile njia, lakini ilikuwa ni hatari kweli kweli. Sasa wakafika sehemu moja hivi, ikabidi Afande Park ampe kijana wake pale askan na kuangalia wapi watapita. Lakini kila kona kulikuwa kumejaa mazombi yamesimama yamelala bwana. Na wakawa hawana namna yoyote, hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kupita katikati ya mazombi. Wakaamua kupita kwa utulivu wa hali ya juu sana. Lakini ghafla Sergeant Park akawasimamisha kwamba oi, stop kwanza. Na waliposimama wakamuona mwanamke mmoja ambaye ni zombi akawa anasukuma toroli la mtoto na ikionyesha kama kuna mtoto. Baada ya kufunua pale kuangalia, akashangaa kuona mtoto ameliwa hovyo na nani? Na panya, kitu kilichomfanya ashtuke. Na baada ya kushtuka, mazombi yakashtuka na yenyewe yakaamka pale. Oya. Hii. Wakawa wanaliona kila zombi linalotikisika pale wanalitungua bwana, wanalitungua, wanalitungua, lakini wakawa wamefanikiwa kufika mpaka sehemu moja ambako kuna hospitali. Na hiyo hospitali ilikuwa imetelekezwa na yenyewe, maana yake yamkini kuna lolote humo ndani. Sasa Afande Park akawa amepata kuna kinjia cha kupanda juu, wote wakapanda kule juu ambako angalau wanadhani wanaweza kawa salama zaidi. Sasa muda huo tunaona mwalimu Afande Park pamoja na yule mwanajeshi mwingine wakawa wametoka kwenda kufanya patrol, kutembelea na kuangalia kama kuna usalama. Wakawa wamebaki pale dokta pamoja na binti yetu hapa. Melanie akamuuliza dokta kwamba dokta, mimi nimezaliwa wapi na wazazi wangu wako wapi? Dokta akamwambia kwamba ninyi tuliwaokota kwenye hospitali za watoto mkiwa watoto wachanga sana, na mlikuwa ni watoto wa wazazi ambao walikuwa wamekuwa affected na fungus, yani wamekuwa mazombi tayari, na wengi wenu wazazi wenu walikuwa wamekuwa affected nyie mkiwa wajawazito. So kwa pointi hiyo hata ninyi mna chembe chembe za nini, za uzombi. Akamwambia pia kwamba lakini ninyi mko tofauti na mazombi wengine kwa sababu ninyi mnafikiria na mnawaza kama binadamu wa kawaida. Baadaye tunamuona Justinio anarudi, yani yule teacher anarudi na kumpa Melanie nguo ambazo yeye amezikuta huko ambako alikuwa anahangaika kwenda kufanya patrol, na kumuomba msamaha kwamba naomba unisamehe, sijapata chakula chochote ambacho ningeweza kukupa ukala. Usiku ule sasa Justina pamoja na Afande wakawa wanamzungumza nani, Melanie. Na Justina akasema Melanie ananipenda sana na mimi ninampenda yule binti. Lakini pia tunaona yule mwanajeshi mwingine pamoja na Melanie wakawa wanaongea pale na kuonekana wana bondi nzuri hawa wawili. Kesho asubuhi tunaona jamaa wamenotice kwamba mazombi mengi yamesimama mbele ya hilo hospitalini. Oya, kimbembe hicho, na yote yamegeukia kule kule hospitalini. So kwa pointi hiyo hawana namna yoyote wanaweza wakatoka mle ndani. Basi dokta akaja na idea kwa sababu Melon hawezi kuliwa na haya mazombi, akamwambia kwamba inabidi binti huyu aende nje na atafute namna ya kuwaondoa hawa mazombi, sisi sehemu ambayo sisi tutapita. Lakini dokta hakuipenda ile plani ya nanili ya Park, lakini wengine wakawa wamekubaliana na ile idea. Sasa kabla hajaondoka pale, Melanie akaomba avae zile nguo alizopewa na Justin na vile viatu nini, akavaa na kutoka nje. Sasa binti alipofika nje bwana, mazombi yakawa anamwangalia tu, hayana habari naye. Dogo akawa ameona paka bwana, na alipomuona yule paka, dogo akamkimbiza na kwenda kumtafuna tafuna haraka iwezekanavyo. Dogo alikuwa anajisikia njaa, kumbuka hakula. Na akafungua mlango mmoja hivi akakuta kuna mbwa, akamtoa yule mbwa na kumtumia yule mbwa kama distraction. Mazombi yote yakaanza kumfukuza, kumkimbiza yule mbwa. Basi Agent Park akamfunga ile masks tena usoni, lakini pia akamfunga pingu ili dogo asije Akawatafuna na wao wakaendelea na safari yao pale. Wakiwa njiani kuna kitu cha ajabu wakawa wameona. Sasa fangasi zile zikawa zinaota nje ya miili ya yale mazombi. Dokta akawa anaangalia na kusema kwamba hivi vitu vinaota inakuwa nini? Yani mambo ya kidaktari ya kisayansi na nini na vitu kaa hivyo bwana. Baadaye wakaendelea na safari yao. Wakafika sehemu wakakuta kuna bonge la fungus, yani limetamba karibu jengo zima kutoka kwa mazombi hao, manake limeota sasa kutoka kwa mazombi kwenda kwenye hilo jengo, limezunguka jengo zima. Na hapo ndipo dokta akasema kwamba inawezekana ndio maana sasa hivi hakuna hata mazombi wengi ambao wanatembea tembea ovyo barabarani, kwa sababu wote wamekuja kuotesha hii mizizi ya fungus kwenye hili jengo. Baadaye sasa wakati wanatembea wakajikuta wamefika sehemu, wamekuta na gari ambalo lilitumika kama clinic ya muda ya kijeshi, si unajua tena. Wakaingia mle na kuwasha. Jamaa Park akawa amekuta radio call, anapiga radio, hakuna mtu anayeitikia. So yule jamaa akaamua kutoka, yule afande mwingine, kwenda kutafuta supply. Lakini tunaona kama tabia za binti yetu zikawa zimebadilika kidogo. Akamwambia kwamba tafadhali naomba nikale na nina njaa sana. Basi wakamfungua pingu na akatoka nje akavua masks, akawa ameenda kutafuta chakula kwa haraka sana na akakitandika vibaya mno, sijui alikula nini siku hiyo. Na alipomaliza kula sasa akanasikia sauti za ajabu ajabu kwenye duka la vitabu, akawa ameenda moja kwa moja mpaka eneo la tukio. Alipofika kule akakuta watoto wengi sana. Na hao watoto walikuwa ni wengi, wanaongea lugha zao pale na nini, lakini yeye Melon akawa amewagundua na kujua kwamba hawa watoto wako kama yeye tu. Lakini wale watoto kuna mmoja akasema, jamani kuna harufu nimeisikia. Walivyonusa wote wakawa wameisikia hiyo harufu bwana, wakatoka mbio kuja kukifuata kile kitu ambacho wanakinusa. Sasa huku kwenye maabara huku ya kwenye gari huku tunaona dokta akaanza kujisikia vibaya na kumwambia Justina kwamba hayuko sawa leo, na muda huo akaanza kumzungumzia Meloni tena na kusema kwamba anahitaji ubongo na uti wa mgongo wa Meloni kwa ajili ya kutengeneza vaccine, yani kutengeneza chanjo. Lakini Justina alikuwa hataki kabisa huyu binti atumike kwa vitu hivyo. Lakini ghafla muda huo Meloni akawa amerudi na kuwaambia kuhusu watoto wengi ambao amekutana nao kule ambao wanaongea lugha kama yeye vizuri kabisa, na kusema kwamba wanaenda kumuwinda Kira, yani yule mwanajeshi mwingine, kwa sababu jamaa alikuwa ameenda kutafuta supplies. Sasa muda huo jamaa akawa ameona kopo la chakula barabarani tu, na alivyoona lile kopo la chakula akaona jingine tena ambayo yakamlead mpaka kwenye nini, kwenye supermarket ambayo imefungwa nusu. So jamaa akaingia chini, alafu kwa pembeni tunaona benki ya Barclays. Na alipoingia mle ndani akaanza kula bwana, huku akiangalia magazini zao zile. Ghafla kuna mtoto akawa ametokea mbele yake, na huyo mtoto anatetemeka hivi yani, noma kabisa. Ghafla wakaongezeka wale watoto bwana, wakaanza kumshambulia pale. Jamaa akawa amechanganyikiwa vibaya mno, ameanguka chini hapo, hajiwezi. Ghafla muda huo Melon akawa amewachukua Justina pamoja na Afande Park mpaka eneo la tukio. So naye alikuwa na uwezo kunusa kama wale watoto wengine. Akawa amefika mpaka lile eneo na kuanza kufungua ile dude na kuingia kule ndani. Walivyofika kule ndani walishangaa kumuona jamaa ni ameliwa vibaya mno. So Melon akamwambia kwamba hawa watoto hawajaweka huu mtego kwa ajili kila peke yake, lakini hata sisi hapa huu mtego tunao. So walivyotoka tu nje wakashangaa kuona wale watoto wamejipanga pale kwa ajili ya kula kabisa. Sasa Melon akaanza kuwa challenge pale na akawa challenge na kusema kwamba naomba kiongozi wenu nipigane naye basi. Basi yule kiongozi wao akatoka pale na kuanza kupigana, Melon akamuweza na kumuua. So kwa maana hiyo yeye ikabidi ndo awe kiongozi wao na kusema kwamba mimi nina uwezo wa kuwa protect ninyi nyote, kwa sababu mimi ni kama ninyi na mimi ndo nitakuwa kiongozi wenu. So akawaongoza hao wawili wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye ile maabara uchwala, wakaingia ndani wakiwa wako salama kabisa. Walipofika pale lakini walishangaa kuona milango iko wazi. Walipoingia ndani sasa, walishangaa kumuona daktari akiwa ameshika bastola na ameshika mtungi wa gesi akiwa amevaa masks yeye. Akamchukua Meloni muda huo huo ghafla na kumuenda naye kwenye maabara ili aweze kuperform kile alichokuwa anataka kukifanya. Lakini kwa bahati nzuri akawa ameacha kwa sababu alikuwa na maumivu makali sana kwenye mkono wake. Kumbuka mkono wake alijichinja kwenye kioo kipindi kile mazombi yamevamia maabara pale. Lakini ile anakuja kushtuka baadaye, Melon akawa ameshaamka. So akaanza kuongea pale na kumwambia binti kwamba tafadhali naomba utusaidie, jitolee basi uweze kusave watu wengine. Ukijitolea wewe utasave watoto wote, yani na watu wazima wote ambao wamekuwa mazombi sasa hivi. So Melon akakaribia kukubali pale, lakini akamuuliza swali la mwisho. Akamwambia kwamba je, unadhani mimi niko hai au ninajaribu tu kutengeneza ubinadamu ndani yangu? Dokta alikuwa hana majibu ya kumwambia pale binti. Basi binti Akamwambia kwamba so kwa nini mimi niwe msaidizi, yani niwe savior, mwokozi. Akatoka pale na kumwacha daktari mle ndani, lakini dokta akaanza kumfuata Melanie na akanamkimbiza Melanie akiwa hana protection yoyote na hana bastola, hana chochote. Ghafla akazungukwa na mazombi wale watoto bwana. Lakini hapo tunamuona binti akawa ameenda moja kwa moja mpaka kwenye ile fungus kubwa kabisa ambayo imetapakaa kwenye mijengo na kwenda kuitia kiberiti bwana. Na lengo lake lilikuwa ni kuactivate wale wengine. Na baadaye akakutana na Sergeant Park. Park naye amemfuata udogo, alikuwa anamlinda kwa nyuma. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa infected tayari, ameshang'atwa. Na wakati anaanza kubadilika sasa, Sergeant Park akamuomba Melanie amtie bastola kabla na yeye hajawa zombie. Sasa muda huo tunaona Justina anaamka baada ya sumu ile ambayo ilikuwa imemwagwa na dokta wakazimia wote, yeye akawa ndo anaamka sasa hivi na kuona amefungiwa, yuko kule kule ndani ya ile lab akiwa protected kabisa na akiwa anajua ni nini kilichotokea, akimuona Melanie akiwa nje ya ile maabara. So scene ya mwisho kabisa ya filamu yetu tunaona Justina akiwa anaamshwa na Melanie na kazi aliyokuwa anafanya Melanie ni kutaka hawa watoto wote mazombi na wao wajifunze kama yeye, kwa sababu sasa hivi ana uwezo wa control hao watoto. Sasa na Melanie akaa anakaa kule ndani kwa sababu pale kuna kioo, anawafundisha kutokea ndani. Na movie inaisha wakiwa wako darasani. Asante sana kwa kuendelea kuangalia channel yetu. Usisahau kulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Na ukisubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pale tu tunavyowaletea kazi mpya.